Kondoo.
Hakika wema nazo fadhili.
Hallelujah. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza,
Bwana asifiwe. Wacha tuamini tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, tu mbele zako Mfalme, tukilitukuza na kulienzi jina lako takatifu. Tu mbele zako Mfalme, tukiwa na mioyo iliyo wazi na ili kusikia mambo yako ambayo umeweka ndani ya mtumishi wako na ili akayalete kwetu Mfalme. Nasi wacha tukaipokee na tukayafanyishe kazi, ni kwa sababu wewe una sababu na sisi Mfalme. Ni asante ni kwa sababu ya mnenaji umemtayarisha, ni kwa sababu ya watu wako Mfalme. Ni asante ni kwa sababu ya mafuta mabichi ambayo yako juu yake Jehova. Tunajua kuna neno la wakati, na kwa sababu ya watu wako ambalo lina kusudi, ni kwa sababu ya watu wako ambalo umeweka ndani yake Mfalme, katika jina la Yesu tunakupenda na tunakuheshimu. Mioyo yetu i tayari, mioyo yetu i wazi. Ni asante ni kwa sababu ya mbingu iliyo wazi hata na asubuhi ya hii ya leo, katika jina la Yesu tunakupenda na tunakuheshimu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba. Kama tuko sawa, sema sawa, niko sawa. Haleluya! Moja, mbili, tatu, shangilia Bwana. Haleluya!
Asante sana. Naomba kuwasalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kikundi cha sifa na ibada, asante kwa kwaya, asante kwa watoto, asante kwa kila mmoja wetu ambao tumefika kwenye nyumba ya Mungu. Tunaweza appreciate Mungu wetu kwa makofi makubwa sana. Ya, asante pia kwa wageni walio kwenye nyumba hii. Tunawakaribisha, jisikieni mahali pazuri, mahali Bwana ataweza kutubarikia. So asanteni kwa kufika kwenye ibada na nawashukuru ninapowaona, na pia namshukuru Mungu maanake amewahifadhi na kutulinda, na kwa sababu hiyo namtukuza Mungu sana. So asanteni ninapowaona kwamba mmefika kwenye ibada na mahali ambapo tutahudumiwa na Mungu, tutatiwa nguvu, tutaimarishwa na hatimaye tutasema tumemwona Mungu. Asanteni, naomba tunaweza rudi kwenye viti vyetu. Mungu awabariki sana. Ya singependa kupoteza muda mwingi ili tuweze kwenda kwa wakati na kwa saa. Muda kama huu ndio wakati wetu mzuri wa kukaribia Mungu na kuomba Mungu. Kwa wale mnaona habari huko nje ni kubaya, ya siku nzuri. Sisi ambaye Mungu ametupa maeneo haya ambapo hajaathirika zaidi, ni wakati wetu mkubwa sana wa kuwa nyumbani mwa Mungu. Kama kuna kitu tunaweza funga zote, ni Bwana ametupenda. You can imagine those people in Mai Mahiu. Today hamna makanisa, labda watu wanaenda ni wawili watatu, maana makanisa yameenda, hata watu wana huzuni itakwenda kuhubiria kina nani. Wanaweza penda hata kwenda shughuli zao za kila siku, hawawezi kwenda. Kule Kiambu the same. Watu wamo kwenye mashule, Akisema sina hata tamani la kuishi. Alikuwa akisema afadhali niondoke, mke wangu ameenda, watoto wameenda, mke wa kijana wangu na watoto wameenda, si afadhali mimi ningeenda waishi. Watu wanayo masononeko, watu wana hali nzito, lakini kwetu Mungu ametuhifadhi. Kama kuna zawadi tunaweza mpatia Mungu, imagine kuwa katika nyumba ya Mungu. Jina la Mungu litukuzwe. Hawezi enda katika shughuli zao, kazi zao, mambo yao, lakini kwetu Bwana ametusaidia. Wacha iwe changamoto kwetu. Nilikuwa nikieleza watu Thursday ya kwamba wacha tujifunze, na tunapojifunza tumtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Wengi wanasema tulikuwa tumekusanyika kama jamii, tumekula, tumefurahi, tumekunywa. Kidogo hatukujua masaa machache yatatokea hivi. Wengine wamepoteza kwenye jamii watu 5, 6, 7. Masikitiko na masononeko mengi. Lakini hata hivyo kunalo tumaini kwetu. Kuna tumaini katika taifa letu. Kuna nguvu. Mungu hawezi tuyapitie yale ambayo hatuyawezi. Haijalishi kama kuna hiyo kibunga kinaitwa Hidaya, haijalishi, bado Mungu yuko kwenye enzi, atayasimamisha mambo hayo. Furaha tulionayo ni kwamba kuna tumaini. Nataka nitie watu wa Mungu, kunalo tumaini, kunalo tumaini. There is hope. Tusife moyo, ya bado Mungu wetu atatujia tena na ataweza kutusaidia. Kwa dakika hii nimlete mke wangu wasalimu, na baadaye tutalisikiza neno la Mungu, maana ndilo limefanya tuwe hapa.
Kanisa, Bwana asifiwe. Tusalimiane sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ya, nimeokoka mchana mwema, Yesu ni Bwana. Namshukuru ni kwa sababu ya kuniokoa na kunipenda na hata bado kunihifadhi wakati kama huu. Ni kwa sababu si kwamba mimi ni mzuri sana ama nimeyatenda yaliyo mema sana, ndiyo kwa sababu nimesalia mahali hapa. Bwana asifiwe. Lakini ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu ili nisimame pia kwa wakati kama huu, ni kwa sababu ya wale ambao hawawezi kusimama. Bwana asifiwe. Najua wakati wa shida, mtu akiwa na shida ama akiwa chini sana hawezi omba, hawezi. So ujue umebaki na umesalia ili tuweze kusimama na wale ambao hawawezi omba kama wakati huu. Na kama vile wanakwaya wametuimbia, ni wimbo mgumu huo, hiyo kuapa mingi hiyo ni ngumu, kwamba hata nisipoponywa bado nitaamini, hata nikiomba Mungu na ukose kusikia bado nitakuamini. So hata katika mafuriko na shida iliyo katika nchi bado tuzidi kuamini Mungu. Bwana asifiwe. Ya, so nimeokoka, sitaki kuchukua muda mwingi tu sana, niseme asanteni kufika. Na wewe ambaye bado umejua na kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwa nini uko? Kwa nini alikuokoa? Kwa nini uwe umebaki hata wakati kama huu? Mungu azidi kukubariki tu sana. Asante Pastor, karibu.
Ya, asante, tunashukuru Mungu, mambo yote yanatendeka kwa wema. Tuingie kwenye neno la Mungu. Kwa wageni, naitwa Mwirigi, Yesu ni mwokozi wangu. Niseme nimeshukuru sana na nimebarikiwa. Nimeketi hapa miezi 3.5 karibu 4, na wote waliosimama hapa wamebariki moyo wangu. Kwa miezi 3.5 naenda 4, sijasimama kwenye haya madhabahu kuwahubiria, lakini wote waliosimama wamebariki moyo wangu. Hata kwenye mashirika, nafikiri nimehubiri tu mashirika mawili tu katika miezi hiyo 4. So nataka kusema wote waliosimama walibariki moyo wangu, na nashukuru pia na wewe uliweza kubarikiwa. Ya, tulianza na neno tulilofundishwa ambalo ni lipya kwenye moyo wangu, faida za kifo cha Yesu Kristo msalabani kwa ajili ya maisha yetu, na wengi walionena. Hata juzi tumefundishwa tena Mungu anayesikia. Mambo hayo yote yamebariki moyo wangu. Ya, tulifundishwa pia na Deo na watumishi wengine wa Mungu waliosimama hapa na wamebariki mioyo yetu, nami nasikia kumtukuza Mungu. So kwa dakika ambazo zimesalia mbele zetu, nataka tutajifundisha. Leo nataka nifundishe, na kabla sijafundisha, kumbe nina wanafunzi wazuri. Niliposema Jumapili ya kwamba Watumishi wa Mungu huwatajirisha watu wengi. Kuna mmoja alinitext na akaniambia, "Pastor, hiyo neno liko wapi? Ya kwamba hawa watumishi wanaonekana hawana chochote, wanaonekana hawana elimu, wanaonekana, na si kwamba hawana elimu, they are learned people, tumesoma. Na hata kama hajasoma ana hekima ya Mungu. Dini yetu imesema kwamba wachungaji wengi warudi shule, wachukue diploma, wachukue hizo zingine za juu. Hata mimi najitayarisha kurudi shule niongeze masomo zaidi, maana tunawahubiria pia watu walioendelea, ulimwengu ulioendelea, ulimwengu uliosonga. So lazima pia kama mchungaji niinue kiwango ili niweze kufundisha hao maprofesa, hao madaktari na hao watu wengi. So naomba Mungu kwa miaka ujao nataka kurudi kwenye darasa na nitarudi nikasome. So huyo ndugu ama hao watu walioniuliza kama wawili, sijui kama waliambiana, sitawataja majina, lakini walitaka kujua ufasaha wa hayo maneno kama ni kweli ya kwamba tunawatajirisha wengi. Nikawaeleza nitawajibu, nikiwajibu na wengine. So kabla sijaingia kwa somo, soma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, I mean Wakorintho wa pili 6 na mstari wake wa 8. Nataka kuwajibu hao walioniuliza swali na nikaelewa huyo ni mtu anayetaka kuelewa. Tupigie hao watu makofi. Wapigie tu makofi mazuri. Si wewe haukuuliza, lakini hao waliuliza, na kwa niaba yao utafaidika pia. Wakorintho wa pili 6 na mstari wake, nianze tu wa 8, nasema kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya. Kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, mbali tu watu wa kweli. Katika utukufu na aibu, wakati mwingine wanapitia aibu na utukufu. Kuna mambo wanaweza wakadharalishwa. Huyo mtumishi anaweza akadharalishwa. Kuna watu wengi wanadharalisha watumishi, lakini mtume anasema katika utukufu na katika aibu, katika kunenwa vibaya na katika kunenwa vema. Wakati mwingine wananenwa vema, wananenwa vibaya. Na kwa sababu wengi tu watumishi, wakati utakaponenwa vibaya, elewa ya kwamba neema iliyo juu ya maisha yako haiwezi ondolewa na mtu kwa sababu amekunena vibaya. Nguvu na uwezo ulio juu ya maisha ya mtu huyo wa Mungu haiwezi ondolewa kwa sababu ya kunenwa vibaya ama vema. So kwa kunenwa katika aibu na utukufu, kwa kunenwa vema na katika kunenwa vibaya, kama wadanganyao, lakini tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, mbali wajulikanao sana. Wanakaa kama watu wasiojulikana, lakini mtume anasema kama wanaojulikana sana, kama maskini, mbali tukiwatajirisha wengi. Kama maskini, kama wasiojulikana, mbali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha. Wanakaa kama wenye huzuni wakati mwingine wanapoyashughulikia maisha na mahitaji ya watu wengi. Wanakaa watu wenye huzuni, bali siku zote ni watu wenye furaha. Wanaokaa kama maskini, mbali tukiwatajirisha wengi katika mambo ya rohoni na hata katika mambo ya kawaida. Kama maskini, mbali tukiwatajirisha wengi, kama wasio na kitu, mbali watu wenye vitu. Bwana asifiwe. Kama maskini, lakini tukiwatajirisha nawe.
Amen. Tunasema Mungu akubariki, unabarikiwa. Tunasema Mungu akujalie neema, unapata. Ujenge nyumba kubwa, unajenga. Maneno hayo yanayotoka ndani ya mtu huyu, anawezekana haonekani, hajulikani, lakini watu wenye utajiri mwingi wanasema upone, unapona. Kama maskini, lakini wakiwatajirisha watu wengi, kama wasio na vitu, mbali wenye vitu vyote. Bwana asifiwe. Kama wasio na vitu, lakini wenye vitu vyote. Unakuja na ahadi unasema nataka Bwana nijalie nyumba. Anasema pokea nyumba, Bwana akujalie. Wewe unapata nyumba, yeye anabaki tu mahali alikuwa. Unaona? Maana yeye amepewa akupatie. So asanteni kwa wale waliuliza, iko hapo katika Wakorintho wa pili 6. Soma hiyo, na ukisoma kutoka juu utaelewa sana. Nimejibu watu hao na nikaelewa kumbe nina watu ambao wanataka kuhakikisha Bible kama ndivyo ilivyo. So nashukuru sana. Leo nataka kuzungumza somo ambalo nimeifundisha wakati mwingine, lakini kwa sababu tunaenda tukikua siku baada ya siku, na Bwana huleta neno lake likiwa lipya zaidi ya jinsi ambavyo tulivyolisikia wakati ule mwingine, nataka kuzungumza kuhusu kondoo. Unaposoma katika Zaburi, nisomewe na mtu Zaburi ya 100. Zaburi ya 100 anza mstari wake wa pili.
Zaburi 100 mstari wa 2 inasema, mtumikieni Bwana kwa furaha,
Mtumikieni Bwana kwa furaha,
njooni mbele zake kwa kuimba.
njooni mbele zake kwa kuimba.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
Tujue kwamba Bwana ndiye Mungu,
ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake,
ndiye aliyetuumba sisi na sisi tu watu wake,
tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Simamia hapo. Yeye ndiye aliyetuumba, tu watu wake sisi na kondoo wa malisho yake. Sisi kama Wakristo tumtumikie Mungu kwa furaha, tujue ndiye aliyetuumba nasi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Sisi tu kondoo wa malisho yake, tu kazi ya Mungu. Ndipo leo nimesema nataka kuzungumza kuhusu kondoo ama aina na tabia za kondoo. Na kwa sababu Daudi amesema sisi tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Endelea mahali ulimalizia.
Mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
Tuingie malangoni mwake kwa kushukuru,
nyuani mwake kwa kusifu.
tunywe nyweni mwake kwa kusifu, yaani tujiburudishe na tujifurahi katika nyua zake ama katika malango yake.
Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema,
Tumshukuru, tulihimidi jina lake. Bwana ndiye mwema,
rehema zake ni za milele,
nazo rehema na fadhili zake ni za milele, na uaminifu wake kizazi baada ya kizazi.
na uaminifu wake.
Kwa hivyo tumshukuru Bwana, sisi tu kondoo wa malisho yake. Naomba nizungumze aina na tabia nne za kondoo. Napozungumza kondoo, nataka uangalie kondoo unaowajua. Tuna tofauti ya mbuzi na kondoo. Kondoo ni wale wa manyoya mengi, na mbuzi ni yule wa manyoya madogo na ule mkia wake umejikunja. Tunajua zote mbuzi. Tunaweza kutofautisha kondoo na mbuzi. Huwezi ita mbuzi kondoo na huwezi ita kondoo mbuzi. Kondoo ni kondoo.
Sema. Kuna inakuwa namna hiyo sometimes. So nazungumza huyo kondoo wa manyoya anaweza itwa Dorper, Merino sheep, kuna aina nyingi za kondoo. So huyo ndio nataka kuzungumza habari zake, kwamba tabia yake na aina za kondoo hao. Napozungumza habari ya kondoo hao, nataka nisome kwenye kitabu cha Yohana. Ujumbe wetu ni aina na tabia za kondoo. Kwenye kitabu cha Yohana 10. Yohana 10, tusome mstari wake wa kwanza, nitaenda mpaka 16, maana hayo nitayachukua mafupi pale. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akakwea pengineko, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bali bawabu humfungulia huyo, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao, na kondoo huwapeleka nje. Naye awatoapo nje, kondoo wake wote humtangulia, na kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawamfuati kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango wa kuingia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi atatoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Nalikuja wawe na uzima, kisha wao nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu atakuja. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu mkamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Tena vile Baba ajuavyo, nami namjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja. Haya ni maneno ya Yesu Kristo anapozungumza kuhusu kondoo. Anasema Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, huyo ni mwizi. Yesu anafundisha, anawaambia ya kwamba amin amin nawaambieni, asiingie mlangoni katika zizi la kondoo, naye hukwea, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi. Lakini yeye aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Yeye anaingia katika mlango, yeye ndiye mchungaji wa kondoo. Lakini yeye anayepandilia kwenye ukuta, anakwea juu, yeye huyo Humfungulia huyo, na kondoo, maana wanamjua huyo mchungaji, huisikia sauti yake, naye huwaita kwa majina yao, na kondoo mfuata. Yeye huwatangulia kondoo, na kondoo wajua sauti ya mchungaji, wala hawatambui sauti ya mgeni. Anapoingia na mlango, kondoo husikia harufu yake, huisikia na sauti yake, nao kondoo husimama. Bawabu wafungulia, naye mchungaji hutangulia. Na anapotangulia, kondoo humfuata, na kondoo huisikia sauti ya huyo mchungaji, nao kondoo wanamfuata. Yeye hutangulia na kondoo humfuata, maana wanaijua sauti ya mchungaji. Naomba nitengenezee ubao huu programa wetu, na tu appreciate programa yetu kwa makofi. Amevalia nadhifu sana. Hii ndio maneno niliyosema kwamba kondoo husikia sauti ya mchungaji. Nilisema Jumapili ukikuja kwa programa hapo navaa hivi nadhifu. Kwa hivyo hiyo kondoo ilisikia sauti ya nani? Lakini ingine haiwezi. Sijui nitawekewa wapi. Sijui hapa inaonekana vizuri. Hebu isongeshe, sijui wapi hapa. Inaonekana? Kwa sawa. Kondoo, aina na tabia za kondoo. Yesu akasema kila anayeingilia kwenye ukuta, kila anayepandilia kwa ukuta na kuingia kwenye zizi, Yesu akasema huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi. Lakini mchungaji anaingia kupitia lango, anaingia kupitia lango na kuingia kwenye zizi. Na anapoingia kwenye zizi anapata hao kondoo ambao wako kwenye zizi. Maandiko yakasema aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Anayeingia kwenye lango huyo ndiye mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia na kondoo huisikia sauti yake. Anapoingia yule mchungaji, kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kwa majina yao, na kondoo huisikia sauti ya mchungaji. Wote, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo hufuata, kwa maana waijua sauti yake. Yule mchungaji anapoingia na bawabu anafungua ule mlango, kuna bawabu yuko hapa kwenye lango. Anapoona mwenye kondoo ambaye ndiye mchungaji wa kondoo, bawabu hufungua mlango. Anapofungua huu mlango, mchungaji huingia kwenye kundi na kondoo husimama. Na anapofungulia kondoo wake wote, tumeona ya kwamba yeye hutangulia na kondoo hufuata, maana kondoo husikia sauti yake, na sauti za mgeni hawaisikii, sauti ya mgeni hawaitambui. Yeye huwatangulia na yeye kondoo humfuata. Sura ya 5 Yohana 10 nasema, mgeni hawatamfuata Sauti yao. Na maandiko imesema hawatamfuata kabisa, hawatamfuata kabisa. Sijui kama yako imesema hivyo, ya kwamba mgeni hawatamfuata kabisa, mbali watakimbia, maana hawajui sauti ya mgeni. Lakini mchungaji wa kondoo akiingia, bawabu akifungua mlango, hata kama kondoo walikuwa wamelala, wataamka, watasikia harufu yake, atawaita kwa majina yao, na atakapowafungulia kondoo wake kutoka kwenye zizi, atawatangulia na kondoo watamfuata. Majuma mawili yamepita, tumetembea Nakuru nyumbani kwa wazazi wetu, na ilipofika mwendo wa saa 9, maana yule mzee ana boma kubwa sana, na ana mahali pa kondoo, ana mahali pa ng'ombe, ana mahali pa kuku, ameipanga vizuri. Nikaruka sengenge ya kwanza, ya pili, nikaenda mahali kulikuwa na kondoo wa yule baba yetu, na ni wale kondoo wako na kichwa kubwa, unafikiri amevalishwa kofia, tunawaita merino sheep. Niliwaona kwa kina nani pia, kwa kina Mama Mesha kule Pokot South walikuwepo. So nilipoingia kwa ile boma la mzee baba yetu, wale kondoo na walikuwa wengi zaidi ya 30, wote walisimama na wakaniangalia. Nilipowakaribia, zile kondoo za mzee zilitoroka zote zikaenda, na zinapoenda zinafuatana, wanakimbia. Ninapoenda mahali ziko wanakimbia, wanarudi kwenye zizi. Nikapata ufahamu yale Yesu alisema kwamba sauti za wageni hawazijui. Baadaye tukiongea na mzee nikamuuliza, ai, na hii kondoo wako uliniona wakaenda? Akaniambia haya, na mimi nikienda unikaribie. Na ni kweli jioni nilifanya tena na wanafuata na wanaingia kwa nyumba, lakini mimi walikimbia, maana sauti za mgeni hawazijui, lakini sauti za mchungaji wao ambaye ni huyo mzee anazipelekea chumvi, anazipelekea majani, anawalisha, anawapa maji, wanamjua. Lakini mgeni hawamjui kabisa, wala hawawezi kumfuata. Hawa ninawaita kondoo wa zizi, kondoo walio katika zizi, zizi hili, maana tuna aina ya kondoo wane. Nitazungumza kondoo wa zizi, kondoo wa uani, na kondoo mpweke, na kondoo wa nje. Hawa kondoo wote wamo katika zizi. Ninapozungumza zizi, ni kanisa kama hili ambalo tuko, maana hapa ndipo tumekuja, tuko kwenye zizi ili tulishwe neno. So kanisa hili ndilo zizi, naye mchungaji wa kondoo ni Yesu Kristo. Huyo mchungaji wa hizi kondoo ni Yesu Kristo, nalo zizi ni kanisa hili. Huu mchoro ni mfano wa kanisa ambalo kondoo hawa wako. Kuna kondoo wa zizi, kuna kondoo wa nje, kuna kondoo wa uani na kuna kondoo mpweke. Bible imesema sauti za mgeni hawasikii, lakini wanasikia sauti ya mchungaji. Hawa, Bwana Yesu asifiwe, ni aina ya kondoo wa Kristo. Ni Wakristo walio katika nyumba ya Mungu, walio katika kanisa kama sisi, lakini hawa zizini hawajui sauti ya mgeni. Hawa kondoo wa zizi hawamtambui mgeni, wanaitambua sauti ya mchungaji wao, huyo anayewalisha, huyo anayewahudumia. Sauti ya huyu kondoo anamjua mchungaji, lakini sauti ya mgeni akiingia, Watatoroka kama wale kondoo ambao nimesema walitoroka. Maana sauti ya mgeni hawaitambui, sauti ya mgeni hawaijui. Hata akiingia kwenye zizi, akiwatangulia hawataondoka kwenye zizi, maana sauti ya mgeni hawamjui, hata harufu ya mgeni hawaitambui. Ni aina ya Wakristo, ni aina ya kondoo za Kristo ziko kwenye zizi, sauti za wageni hawatambui. Bwana asifiwe. Hawa kondoo wa zizi tumesema ya kwamba husikia sauti ya mchungaji. Kwa hivyo inawezekana pia kuna kondoo katika zizi hazisikii sauti ya mchungaji, sivyo? Hello? Inawezekana kuna kondoo hasikii sauti ya mchungaji. Hata wacha mchungaji Yesu sasa, maana Yesu hayuko hapa. Mchungaji huyo ni nani? Wa kanisa yao, si ndio? Hawasikii sauti ya mchungaji. Kuna kondoo kama hizi? Ninyi mmesema ziko. Haisikii sauti ya nani?
Ya mchungaji.
Ya mchungaji. Lakini kondoo wa zizi hawajui sauti ya mgeni, hawajui harufu ya mgeni, wanajua sauti ya mchungaji. Naye mchungaji huwajua kondoo, huwajua kondoo zake na huwaita kondoo wake kwa majina, na yeye huwatangulia, maana anawajua, naye kondoo zinamjua. Akiingia, Nipate vijana wawili ama watatu, wewe na wewe na wewe, haraka haraka, fast fast. Ni wewe tu na huyu msichana. Songesha hii pale kidogo, songesha tu pale karibu na wekee yule dada apate mahali pa kusomea neno. Hawa kondoo ni wale tumesema kondoo wa zizi, hawajui sauti ya mgeni, hawajui sauti ya mgeni. Huyu siye mchungaji wa hawa kondoo wa zizi. So akiingia kwenye zizi, kondoo zinatoroka. Hizi nazo zitoroki. Zinaenda, maana hawajui sauti ya mgeni, hawatambui sauti ya mgeni, hawajui harufu ya mgeni, maana yeye siye mchungaji wa kondoo hizi. Akiingia kwenye zizi, zinakimbia kama zile za mzee. Hata akitangulia hazimfuati. Lakini mchungaji wa kondoo akija na bawabu akiwa mlangoni, anafungua mlango, mchungaji wa kondoo anaingia, zinasimama, zinafanya masikio namna hii, zimesikia harufu yake. Akiingia kwenye zizi, yeye hutangulia na kondoo anamfuata. Kondoo zinamfuata. Akiingia kwenye kundi zinamfuata, akisimama zinasimama, akianza kutembea zinatembea, akizunguka nazo zinamfuata, maana zinajua sauti ya mchungaji, zinamuelewa, zinamfahamu, lakini mgeni hazimjui. Lakini za Yesu ya siku ya leo ukiziacha unazifuata yuko mbele, utapata zilienda kukula mahindi wenye. Yaani mchungaji ako mbele, ndio siku tunasemanga zikuwe mbele, nisizione, maana ukiziacha nyuma utapata zikikula mahindi ya wenyewe. Lakini katika kondoo za Israeli, Yesu akizungumza kuhusu kondoo wale, kondoo walimfuata mchungaji. Tuna watu wanaweza kufuata mchungaji wao, wanaweza sikia sauti ya mchungaji wao, lakini kuna wengine akisema twende huku, hao wanaenda huko, maana sauti ya mchungaji hawaijui. Wainue mikono tuwaone katika jina la Yesu. Kumbe hawajakuja. Tutahubiri na nyinyi sasa, msikae mbali.
Kondoo wa zizi hujua sauti ya mchungaji. Ni ndugu wa Kristo, ni dada wa Kristo walio katika kanisa, wanajua sauti hiyo, wanamjua mchungaji, wanamuelewa. Na kwa sababu wao husikia sauti hiyo na sauti ya mgeni hawaisikii, hao kondoo wana bahati kulishwa vizuri. Faida ya kondoo wa zizi, wanalishwa vizuri, wanachungwa, hufungwa jeraha, na wao hutulizwa na kufarijiwa. Kondoo wa zizi wanalishwa vizuri. Kondoo wa zizi wanakula chumvi nzuri, wanakula majani mazuri, wanachungwa, wanalishwa. Wakati ambayo imevunjika moyo, ile kondoo ya zizi, wakati ambapo imevunjika mguu, inatembea kama imevunjika mguu, yule mchungaji anakuja, anaiangalia, anaitengeneza, anaitengeneza kile kidonda chake na kifariji, anakipaka mafuta, anaifunga jeraha, anaona ikitembea bado inaanza kupona, si kama vile ilivyokuwa. Anailetea chakula kizuri na kula, anailetea chumvi, anailetea maji. Baadaye kondoo inatembea vizuri, anapata afya. Akiona hana afya nzuri, analeta dawa nzuri, anaipatia, anainywesha, inakuwa na afya, maana ni kondoo ya zizini. Bwana asifiwe. Ikisha nona, sasa imetembea, imepona, sasa inaweza kutembea kama imenona, inakula nyasi vizuri, hata inaweza kusukuma zingine, maana imenona. Ikisha nona, faida ya kondoo ikinona, zinatoa nyama nyingi, zinatoa manyoya mengi. Haleluya! Maana amelishwa kwenye zizi, amefungwa jeraha, amefarijiwa, analishwa, amekula vizuri, amenona, nyama yake inanona, anatoa manyoya, nyama zake ziko na kilo, ana afya nzuri, maana amelishwa. Ukiwa umesimama pale, wacha tusome Yohana 21 na mstari wake wa 15 na 17. Inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Simoni wa Yona, wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, na Bwana, wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Kondoo wa zizi wanalishwa, wanalishwa. Kuna kuchunga na kuna kulisha. Akamwambia, lisha kondoo wangu. 16 akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yona, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wajua nakupenda. Akamwambia, chunga. Pale tumeona lisha kondoo wangu. Bwana asifiwe. Hebu mnitazame sasa, hebu nisomee hawa wakiniangalia, naona nikisoma narudi kusoma. Akamwambia, lisha kondoo. Ni kuwaletea chakula nao wanakula, hiyo ndio kulisha. Akamuuliza katika sura ya 16, Simoni wa Yona, je, wanipenda? Akamwambia, ndiyo, wajua Bwana kupenda. Chunga kondoo wangu. Chunga ni kutembea na yeye pole pole, anampeleka kwenye majani mabichi. Biblia inasema katika Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu, nami sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hufanya nini? Hunilaza, na kando ya maji utulivu huniongoza. Gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Kondoo huyo anafarijiwa, analishwa, anachungwa. 17 ikasemaje?
Sema, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Mara ya tatu akamwambia, Simoni wa Yona, je, wanipenda?
Petro alihuzunika kwa
Akahuzunika moyoni, akamwambia mara ya tatu, wanipenda?
mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe
Akamwambiaje? Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda.
Akamwambiaje?
Lisha kondoo zangu.
Lisha kondoo zangu. Amen. Lisha kondoo. Kondoo wa zizi anachungwa, kondoo wa zizi analishwa, na akilishwa anakuwa kondoo mzuri.
Amen.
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 Anamea manyoya. Anamea nini? Akimea na manyoya anakaga naye. Anakaga naye. Anafanya nini? Anaitwa na mchungaji hiyo wa hiyo kondoo. Anambia come here. Namweka hapo na mnyoa. Faida yake anatoa manyoya na zile nyoya zinakuwa faida katika ile zizi. Bwana asifiwe. Akisha kuwa na nyama nzuri, ikilishwa itachinjwa siku nyingine, hii hatutachinja. Kuchinjwa ina maana nyingi sana. Ana faida katika ule ushirika wao. Amen. Wakijenga ofisi anatoa nyama mnono. Wakijenga ofisi manyoya yake ni mingi, inanyolewa. Ikinyolewa ina faida kwa kanisa, inaleta simiti kanisani. Haleluya. Hiyo kondoo haina fujo, haina mateke. Ile na mateke ni ile haijalishwa. Hii imelishwa, hata wakati inanyolewa haina taabu. Inapotolewa nyama yake ni nzuri, ina faida katika ile nyumba. Na mwingine akasema kwa sababu imeshiba itanini wapi? Itanini wapi? Na hiyo mbolea itanini wapi? Hapana, kwa zizi. Itanini wapi hiyo inaitwa nini? Hiyo nini na tumeuziwa juzi katika National Cereal Produce zetu NCPB. Hiyo manyua yake inaitwa nini kwa Kiswahili? Kikuwa anasemanga ni hiyo zitaenda wapi? Hii kondoo ikiwa hapa ndio hii na imeshiba Jose. Ikinini na nini wapi? Si ni hapa ndani. Hapa ndani. Haleluya. Na wewe ukishiba una nini wapi? Wewe ukishiba una nini wapi? Yaani ukishalishwa kiroho una nini wapi? Unataka nini hapa? Faida yako inabaki wapi? Hiyo mbolea yako tunaitumia wapi? Tunajenga kanisa na tunanunua mabati na sasa wewe ukinini ukishiba unaenda huko kwa zizi zingine. Sasa unaona vile kondoo za Yesu nazo zinakuwa tofauti sana. Uliza mtu unaendanga wapi ukishashiba? Sadaka yako unapelekanga wapi? Fungu lako la kumi unapeleka wapi? Hiyo ndio kunini kwa wenyewe. Eh? Niliona wengine juzi wamenini kwa wenyewe. Eh? Wakaenda huko Kitale hivi na andika wakarudi. Hiyo ni kunini kwa wenyewe. Nimetaja mtu. Si unajua juzi nyota imekuwa Kitale. Eh? Na inawezekana kuna full gospel walienda kunini huko. Wakaenda wamelishwa hapa, umeombewa hapa, umeokoka hapa, tumekubatiza hapa, watoto wako tumeweka wakfu hapa, umejazwa Roho Mtakatifu hapa, umejua neno la Mungu hapa, hata ukija huko unajua kuomba, umejua kuomba hapa, maana hawa watu wanawatajirisha wengi katika mambo ya rohoni. Sasa umetajirika, sasa uko na manyoya mingi, na sasa ulienda kama umeshiba, ukaenda kunini kwa nini ya wenyewe. Bado wacha faida wapi? Tulielezwa juzi na uko shirika. Ile ofisi pasta anasema hapa, dada alituambia hakuna siku utasema ati Baba katika jina la Yesu ofisi ime. Hapana, ni kondoo zishibe. Zikishiba zitanini hapa, zitaleta mawe hapa, zitaleta pesa zao hapa, italeta simiti hapa, maana wao ni kondoo, ni kondoo, ni kondoo wa zizi. So hata manyoya yao inabaki na ndio nimeuliza wewe yako unapelekaga umeshiba namna hii una nini? Kondoo wa zizi faida zake ni kubwa, analishwa, ana afya. Praise God. Ana afya ya kiroho. Huyo ni mtu.
Wakati ambapo amevunjika mguu, anafarijiwa, anaelezwa, ndugu, bado kuna tumaini. Ndiyo majaribu yako, lakini Mungu ni pamoja na wewe. Wataomba na mchungaji Raboshika, asante Bwana, mpendwa huyu msaidie wakati na mahitaji. Haleluya. Wakati moyo wako umesononeka, wakati analia, atapatiwa na yule mchungaji mwema bega la kulilia, ataleta hoja zake pale, wataomba na yeye, maana ni kondoo wa zizi. Nawe kama si wa zizi utalilia wapi? Kondoo wa zizi atatoa manyoya kisha shiba, ana maziwa mengi na faida zake ni nyingi katika kanisa. Uliza mtu mpaka hapo, wewe ni kondoo gani? Wewe hubiria mtu, muulize wewe ni kondoo gani? Muulize uliposhiba ulienda wapi? Mguse, mtingize kidogo, muulize uliposhiba, uliposhiba. Hubiria mtu, hubiria mtu, tunahubiri na nyinyi. Muulize uliposhiba, na kweli uliposhiba ulinini wapi? Maana yake ni kusema uliposhiba, faida zako ziko hapa nyumbani mwa Bwana. Hapa ndipo Bwana amekutana na wewe, hapa ndipo Bwana amekuinua, hapa ndipo Bwana amekupata ukiwa chini akaniinua. Hapa ndipo nilipokuja nilikuwa chini, lakini hapa Bwana ameniinua, maana nimelishwa. Haleluya! Si hata unakumbuka ukikuja vile ulivyokuwa, si hata mimi na yule mwingine, lakini neema ya Bwana hapa ndipo imetupata, hapa ndipo imetuinua, maana nimekubali kuwa kondoo anayesikia sauti, lakini mgeni hamfuati. Lakini kuna kondoo wengine wanasikia sauti ya mgeni. Haleluya. Mgeni akija aseme altar call. Na mimi nimehubiri miaka 3 hapa, hujaitokelezea, unatokelezea. Wewe tokelezea tu. Na mimi najua huyo ni ile ilikuwa imenisumbua. Si mgeni ataenda, tutabaki na wewe, tutakabiliana. Hizo ni kondoo zile ambazo hasikii zinapenda sauti ya mgeni. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mgeni anasema, today nasikia kama kuna watu Bwana anataka kutumia kunirudisha nyumbani. Na hata si mwenye alimwalika na mwambia ni yeye 5000. Na mchungaji wenu amehubiri hapa miaka yote, hata 200 hujaileta. Hiyo ni kondoo inayopenda kusikia sauti ya hii. Yule ataondoka aende, lakini hiyo sauti ya mchungaji wako anakujua. Anayepanda juu tuliona ni mwi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio mimi nawaambiaga hata usiende kutoaga watu kwa makanisa ya wenyewe. Wachanaga na watu kwa makanisa ya wenyewe. Wacha akuje kupitia mlango. Amen. Wale mko dhati tukieleza watu Thursday. Mimi hata sina shida. Hata nikisikia umeenda New Heaven Jerusalem, New Life Thunder Lightning, and the Revival Fellowship Ministry, Holy Ghost, Holy Fire, come and see. Sina problem. Utaenda usikie neno, maana umelishwa umeshiba, utarudi wapi? Mimi siwezi kukataza kuna kesha pale ukose kwenda. Najua watu wako hapo wameshiba. Wewe sikia, uangalie. Kama Nasenya aliniambia nenda mahali na akasikia na aliyopata mzuri alituleta. Alituambia Thursday. Na alibaki huko. Lakini alienda na akaona kile wanaelezwa huko, sitataja ni wapi. Na kile kizuri alikuja na sina shida na yeye, maana ameshiba. Nataka kujua aleti alienda wapi? KMNC Revival Ministry. Huyo hata rudi. Akifika ukasikia receive. Tumtishe tisha. Unajua emotions ziko eh? Nikitaka nyinyi wote niwaletee emotions.
Mbingu inashuka kwa ajili yako. Funga macho sasa. Mbingu inashuka kwa ajili yako. Upenyo wa Mungu unakuja. Anakutembelea kama hajakutembelea. Jitayarishe pole pole. Hebu shemasi Asha akuja mshikilie. Maana nguvu zinashuka sasa. Roho wa Bwana anatembea sasa. Nguvu za Mungu zinashuka. Pigieni Bwana makofi. Oneni vile Bwana anakuja. Oneni vile Bwana anakuja. Those are all emotions. Kondoo zilizoshiba, hata ukiambia Yesu anakuja, unajua hizo wanatafuta tu kama ni msiba. Wakati wa kubarikiwa ukifika, si lazima ambiwe sasa ruka ruka. Hebu ruka rukeni kidogo. Kila mmoja inue simu yake juu. Mko na simu inua. Kila mmoja inue simu yake. Maana Bwana anataka kuwatembelea sasa. Aliye na simu inue juu sasa. Maana Bwana anashuka. Na vile umeshika simu yako hiyo, maana Bwana anakuja. Weka 100 100. Kwa hii namba 05222. Manipulation. Utaweka, utarudi na shida yako. Kondoo wa zizi wanalishwa. Sauti ya mgeni hawaijui. Unajua mimi nashangaa kuna kondoo asikia sauti za mchungaji wao. Hata wakiambiwa tunaenda huku wanaenda west. Wakiambiwa ni south wanaenda north. Si ndio? Si ndio? Wanasema ai. Ai. Wakiambiwa leo ni upande huu, huwa wanaenda wapi? Hizi ni kondoo ambazo hasikii sauti za mchungaji. Si kama ziko. Tumeambiwa kondoo husikia sauti ya mchungaji, lakini sauti ya mgeni wafanye nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Tukielezwa sisi leo ushirika huko Kimilili, come together. Wewe unaenda Bungoma. Na kanisa lote liko wapi? Unaenda Bungoma kufanya nini? Hizo ni kondoo ambazo hasikii sauti ya nini? Na ujue ni mgeni. Ukiwa huko, hiyo kondoo ivunjike mguu. Huyo mgeni anaijua. Tutakuja kuja tu namna hii namna hii namna hii. Itaozea nyumba. Maana ilivunjika na haikuwa karibu. Kondoo wa zizi wanazo faida. Wanalishwa vizuri, wanachungwa vizuri. Nataka tuangalie kwa haraka kondoo wa ua. Tusome kwenye Zaburi ya Mithali. Mithali. Kwenye kitabu cha Mithali nataka tuangalie pale. Let me confirm. Mithali 1 mstari wa 23, 1 verse 23 nasema aje? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa. Nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu. Bali mmebatilisha shauri, wala hamkutaka maonyo. Mimi nitacheka siku ya msiba, mimi nitacheka siku ya msiba wenu. Nitadhihaki hofu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba kwenu ifikapo kama kisulisuli, na dhiki na taabu zitakapowafikia. Ndipo watakaponiita, lakini sitasikia. Watanitafuta kwa bidii, hawataniona. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wala hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau na maonyo yangu. 33:23 nasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, nami nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni Hapendi kushauriwa, hapendi kuonywa, hapendi kurekebishwa. Ndio huyu anasema geukeni kwa ajili ya maonyo, lakini yeye hageukii maonyo. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, na waite kwa ajili ya maonyo na yeye amekataa. Na unyosha mkono lakini asiangalie ya kwamba ndugu, ukiwa uani hautashiba. Huyu ni kondoo, hataki maonyo. Yeye hutembelea kando kando ya fence. Hapa kwenye fence. Hapa kwenye fence. Anazungukia kwenye fence. Inama. Anainama kabisa. Inama bwana wewe. Anainama. Akiwa pale anaweza kula nje, anakula ndani. Akiona mchungaji yuko karibu. Pia ni kondoo mnafiki. Kondoo. Rudi. Arudi tena. Lakini akiona mchungaji amegeuka huku. Kondoo wa uani hapendi maonyo, hapendi maarifa, hageuki kwa ajili ya maonyo. Yawezekana ni ndugu Mkristo, lakini hayapendi mashauri, hapendi kuona. Anasema nimebatilisha shauri langu, wala hakutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Maana alikataa maonyo. Wakati dhoruba na hofu itakapomfikia, huyu ndugu anasema ya kwamba nitaucheka siku ya msiba wako. Kuna hatari ya Mkristo asiyekubali maonyo. Siku ya msiba wake watu watakucheka, maana ulikataa maonyo. Siku ya msiba wako, msiba si kifo tu, msiba ni janga. Msiba ni wa jambo lolote. Nitacheka siku ya msiba wako na nitadhihaki hofu yako ifika. You can imagine watu wanakucheka kwa msiba. Anasema huo ni mwiba wa kujidunga mwenyewe, na watu wanacheka. Wanakucheka. Maana ulikataa kurudiwa. Kondoo mpweke anatembelea kando kando, hakuli ile diet nzuri. Kwa hivyo mara nyingine atakuwa na kwashiorkor. Kwasho? Unajua pia kuna kwashiorkor ya kiroho. Eh? Ni marasmus ya kiroho. Anatembea lakini huyu ana kwashiorkor. Maana hakulangi diet nzuri. Hakulangi chumvi nzuri. Anakulianga kando kando ya fence. So siku zote mtu huyu ana njaa. Huyo ndio mtampata leo Came and See Revival Ministry. Ndio utamuona New Heaven Jerusalem Anointing. Maana ni mtu ambaye hajashiba. Come and see New Heaven Jerusalem Anointing Ministry. Hebu rudia hiyo. Rudia hiyo. Come and see New Heaven Jerusalem Anointing Ministry Revival. New Life Thunder and Lightning Revival Ministry, a place to be. Kondoo mpweke anataka kujaribu everything. Anataka kuonja kila kitu. Huyu kondoo mpweke, ama I mean, huyu kondoo wa ua hapendi ushauri na hupenda kusikia sauti za nje. Huyu ndiye akimbia, hey! New Heaven and Jerusalem imeitana.
Hapendi ushauri, ni mtu anapenda kujitembeza. Nimesema pia ni mtu mnafiki, eh? Akiwa katikati mnafikiri mko na yeye, atafanya kama ninyi, lakini ni mnafiki. Ni mnafiki. Haleluya. Hata kuna jambo limeletwa kanisani, limetangazwa kanisani. Anabaka anasema wamesema 300 300. Na hiyo ingine zote ni 600, zangu nimetoa zote. Akirudi nyuma mara mnafiki anasema, na kwani hii watu wafikiria? Hii watu wafikiria? Hata waone mafuriko na mafuriko kwa Mai Mahiu usijue. Yaani ni mtu ambaye ana ukashifu hata uongozi wake. Kondoo mpweke. Maana ako na jicho la nje na jicho la ndani. Na mara nyingi hawa kondoo wanatafutanga madhaifu ya maongozi sana. Madhaifu ya maongozi na uongozi. Kondoo mpweke. Maana hata hashibi. Yaani huyu kondoo wa uani hafahamiki, mara nyingi hajulikani. Kondoo wa uani. Na anazo habari za kila kanisa. Ukipata mshirika ana habari za kila. Tulielezwa hapa siku nyingine kwa mlita nini wewe? Jamani, mlita nini? Leo alituhubiria hapa kuhusu akauliza kama tuna ofisi ya studio. Wanahabari. Huyo mtu ana taarifa ya kanisa zote za Chwele. Ukimuuliza Full Gospel, ukimuuliza New Heaven, Come and See, New Revival, Holy Ghost and Water Baptism, zote anajua. Ni pararira, ni kameme ya kila mahali. Maana hapo kwenye ua. So mtu akiwa kwenye ua, unasikia jirani anasema nini? Na ukiwa kwa zizi, huwezi sikia, lakini ukiwa kwenye ua, eh? Ukiwa kwenye ua unaweza kula kwa ndani na unaweza kula kwa nje. Ukiwa ndani unaweza lambako chumvi ya ndani, unaweza lambako ya nje. Kama kuna swali nzuri kama hiyo, unaweza lamba ya nje. Iko hapa kwa fence na uko hapa kwa fence, yaani kutoa tu kinini yako kulamba ni ngumu. Si utalamba na ya ndani pia utafanya nini? Na maji ya kando pale unaweza kunywa. So hata wakati umegonjeka tumbo yako ni hatutajua ni gani ulikula. Ndio. Bwana asifiwe. Kondoo wa uani anakula kila mashaku. Ya ndani amekataa na kula ya ndani na kwa nje. So akiharibiwa na tumbo. Akiharibiwa na nini? Tutajua ni gani. Kondoo wa uani ni mtu hatari. Huyu ni mtu hatari. Ni kondoo ndio kwenye zizi, lakini pia na faida zake, maana pia anafanya kanisa kuomba sana. Tukiwa na kondoo huyu wa uani, kanisa haliwezi lala. Tutaishi kwa mao, maana hatujui kitu gani anaweza kuja nacho kutoka huko New Heaven Jerusalem. Bwana asifiwe. Kuna ndugu wetu wa kanisa letu moja, mchungaji alikuwa akinieleza, sijui alienda wapi huko New Heaven Jerusalem. So anataka wakati mchungaji hayuko kwa ushirika, anakuja na kikombe. Anakuja na kikombe na chumvi ndani kwa ushirika, kwa hii makanisa yetu, sema nje, na chumvi na kikombe. Anamwambia leo kuna baraka ya Mungu hapa. Anawakunywa kwa Full Gospel hapa. Wakati wa Kristo walienda kwa mchungaji akamwambia, "Pastor, kuna kitu kimeenda si cha kawaida kwetu, tufanyeje?" Akaeleza kitu. Mchungaji akija hapo, alipoitwa akasema, tulienda mahali tukaambiwa chumvi ni dawa. Sasa mchungaji alimwambia hata kama ni dawa, introduce pole pole. Introduce pole pole. Lakini akamwambia hapa itakuchukua muda mrefu. Mrefu ni hapa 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 kwa makanisa yetu. Bwana atusaidie sana. Kondoo wa uani ni tofauti sana na kondoo wa zizi.
Akiponyoka akaani tena mahali ambapo ametokea, anarudi. Hata akishauriwa anaondoka, lakini pia anarudi. Hatari ya huyu kondoo, anaweza kuibiwa kwa haraka. Anaweza kuwa kitoweo kwa msitu, maana halishwi na hachungwi. Anisomee John chapter 10 verse 28. John chapter 10 verse 28.
Inasema 28, nami nawapa uzima wa milele,
Nami nawapa uzima wa milele
wala hawatapotea kamwe,
na wala hawatapotea kamwe,
wala hakuna mtu atakayeponyoka katika mkono wangu.
na hakuna mtu atakayeponyoka katika mkono wangu.
Katika mkono wangu.
Kondoo wa zizi anapewa uzima wa milele na hakuna mtu atakayepokonya katika mkono wake. Tofauti na kondoo wa uani, anaweza akaponyoka, anaweza kosa uzima, maana hayuko kwenye zizi, anaweza kuibiwa. Na jambo lingine, huyu kondoo hupenda kupembelezwa kurudi kwenye zizi. Anapembelezwa tu, rudi kwenye zizi, rudi kwenye zizi. Anasema hapana, kama fulani yako huko, kama fulani yako wapi? Sasa anataka huyu atoke aende wapi? Na tuko katika safina ya Yesu. Sasa tutawatoa hawa, yeye aingie peke yake. Ati kama huyu hayupo, mimi siwezi ku. Anaelezwa tu, aje tu ndugu, ingia tu ndani. Mimi akiwa ingia tu, ingia tu ndani. Yesu anakupenda, alikufia kwa ajili yako. Watu walinifia, Yesu alinifia, si yeye. Kwa hivyo aondoka, huyo Yesu alinifia, mimi nitaingia, lakini si yeye. Wewe samehewa na Mungu, kama ndiye atafanya msamehewe, aende mbinguni peke yake. Wewe ndugu, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Na ujue ameokoka miaka 20 kwa kanisa, lakini anapenda kupembeleza. Hata ibako tu, ibako tu. Unaimbaje kama watu ambao hamna sauti? Eh? Anapenda recognition. Kiswahili kizuri ni aje? Kutambuliwa. Anapenda kutambuliwa. Hata akiona kama mtambui, atafanya jambo lolote ili mtambue. Wakati neno limeendelea kabisa, anasimama, aonekane yuko. Kondoo huwa hatari zake ni mtu anayependa kupembelezwa, kuingia kwenye zizi. Na kwa sababu ya hiyo, neema ya Mungu humuondoa. Neema ya Mungu humuondoa. Hata wakati atakapokuwa amerudi kwa zizi, amekaa hapo, hakuna mtu anatambua yuko. Hakuna mtu anatambua yuko. Maana neema ilifanya nini? Ulijaribu kupembeleza urudi kwenye neema ukakataa. Wakati Mungu alikuwa na haja na ukakataa. So hata wakati utakaporudi utajenga trust yako tena na gharama zingine ili ukubalike. Lakini Yesu ni mwema, bado ni kondoo katika zizi. Tutaitupa kweli? Tutakaa tunayo pole pole, tuipatie dawa ya minyoo kidogo kidogo namna hiyo, tuilishe, tuionyeshe umuhimu wa kuondoka kwenye huu. Hatuwezi kuambia enda, hapana. Bado niachie huu mti ni upalilie tena. Haleluya. Niutie samadi tena. Mwenye shamba anasema ondoa hii miti maana hata inaharibu ardhi. Hakuna mchungaji atasema ondoka basi enda. Ondoka kabisa. Tutajaribu kupembeleza. Tujaribu kupruni pruni matawi na vinafanya ukai mzuri, tunatoa toa, tunakuchonga chonga, tunajaribu kuweka tumbo le. Tunakwambia.
Tu dada wetu katu bado Yesu alikufia. Hatuwezi kumtupa, hapana. Lazima tuweke nini? That's why tunaombea wachungaji neema kubwa sana. Hata ile mtu unaona hana faida, yeye anaona faida. Bwana asifiwe. Unapoona hii hata imetutosha, mchungaji bado anaona tumaini. Anaona nini? Siwezi kufa na yeye, nitakufia yeye mpaka dakika ya mwisho, mpaka nitakapomwona kwenye zi. Nikimwona kwenye nasema Bwana utukuzwe, lakini amenifanyisha kazi kubwa. Haleluya. Lakini amenifanyisha kazi kubwa. Lakini hatimaye tumpigie Bwana makofi. Maana ako kwenye zi. Hatuwezi kufa na yeye. Hatuwezi choka na yeye. Bwana asifiwe sana. Mpaka hapo ulizako mtu kwa hizo kondoo mbili, wewe una fall wapi? So unajua kila mtu anajihubiria. Uko wapi? Wewe hubiria mtu mpaka hapo muulize, na kweli wewe kabisa, kabisa wewe. Si kuna wakati ulikuwa mpweke kama si neema ya Mungu imekurudisha kwenye zizi? Muulize. Si kweli kabisa wewe kuna wakati ulikuwa mpweke kama si neema ya Mungu imekurejesha? Kwa haraka tuangalie kondoo. Kondoo mpweke. Kondoo mpweke. Na baadaye nitauliza maswali nikimalizia. Huyu kondoo anakaa peke yake. Anavunjika moyo kwa haraka. Anaweza karudi nyuma wakati wowote. Anajidharau. Lakini Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima. Maana Yesu ana haja pia na yeye. Huyu kondoo mpweke, kondoo mpweke ni tofauti na wa ua. Ako ndani ya zizi, lakini tunaona ua wa kondoo mpweke, kondoo wa ua ako kwa fence. Lakini huyu ako ndani ya zizi. Unaona zizi ndio hili. Lakini ako kando. Yaani huwezi jua anatakanga nini sana. Unajua kuna watu kama hao. Huwezi jua anatakanga nini. Huwezi jua kama ni mshirika wetu. Ni mshirika ndio, lakini hamjui vile anataka. Those people are very delicate. Lazima mchungaji Mungu ampe neema sana jinsi ya kuha. Na Wakristo hamtamjua. Nyinyi mkimwendea mtamuuleta kubomwanisha, mtamumania. Maana haujui the way to handle him or her. Mpaka pasa anajua yule anamha. Yaani hujui vile anataka. Anatoa 300 yake anakaa chini, kama leo atatoa 300 anakaa. Hujui vile anatakanga. Ako tu ndani, ni kondoo mpwe. Atembeangi na zile zingine sana. Hata ushirika yake mara nyingi sana ni ya Sunday tu namna hiyo. Thursday hivyo. Na akikuja Bwana asifiwe. Hata hamujaisikia kushuhudia. Ni kondoo mzuri mpweke, hataki maneno mengi, kondoo wa Yesu. Shida ni kwamba lazima ujue how to handle, umhandle vizuri. Ako ndani ya zizi. Na huyu kondoo mpweke mara nyingi si mchokozi. Ule wa uani ni mchoko, huyu si mchoko, si mchokozi, lakini mchokozi. Mchoko ataondoka hapa ndani na hataenda nje, atakaa hapa, si karibu na fence hapa ka. Hawezi kuwa kwa fence na hawezi kuwa nje, anakaa hapa katika. Ukimchokoza, huyo ndio ndugu unaweza muona hayuko wiki mbili, sita, nne. Si yako nje, si yako, yuko hapa. Kuna mtu amemchokoza. Kondoo mpweke. Lakini tabia yake anataka Mungu. Bwana asifiwe. Tabia yake anataka nani? Mungu. Yuko tu pale kutaka Mungu, lakini muhandle vizuri. Huyu kondoo hana shida.
Lakini ushauri atauzingatia, maonyo atayasikia, lakini jua namna ya kumhandle, jua namna ya kukaa na yeye. Na faida zake ni sawa na hawa. Ile faida tuliyosema za huyu ni sawa na huyu, yeye ni tofauti na huyu. Faida za huyu ni sawa na hawa, lakini si sawa na huyu. Lakini ukimchokoza atakuondokea, atakaa kando akuangalie. Huyu ndio ukisema Yesu anataka kukuja, jitayarishe. Ita hata kwa kujeni hapa. Yeye hata akikuja anakaa karibu na huku. Awaangaliage huyo Yesu akikuja. Hakimbilii chochote. Huyo hakimbilii chochote. Anataka kupima huyo Mungu wako. Faida zake ni hii. Lakini ukimhandle vibaya anaweza akaondoka. Na atakuja hapa kando. Lakini siku atakuja hapa lazima tufunge na tuombe. Ndio mrejeshe, si kama huyu. Bwana asifiwe. Lazima tufunge na tuombe. Kuna dakika kama 5 hivi nimalizie. Nisomee Yohana 10 na 16. 10 verse 16.
Na kondoo 16 na kondoo wengine ninao
Na kondoo wengine ninao,
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu.
nao si wa zizi hili, hao nao imenipasa na sauti yake kusoma mzuri.
Na kondoo wengine ninao ambao wa zizi hili,
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili,
na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
hao nao imenipasa niwalete, na sauti yangu wataisikia.
Kisha kutakuwako kundi moja la mchungaji
Kisha kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja. Naanza kumaliza. Na kondoo wengine ninao, nao si wa kundi gani? Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kondoo wengine niko na wao. Unaona mahali wako? Kondoo wa? Hebu kondoo wengine inua mkono. Kondoo wengine niko na wao. Hawa ni tofauti na kondoo wa ua. Kondoo wa ua wako kwenye zizi lakini kwenye fence. Ni tofauti na kondoo wa zizi na tofauti na kondoo mpweke. Nimesema huyu kondoo mpweke ni sawa na kondoo hawa, lakini huyo na hatari zake. Lakini ninao kondoo wengine wako nje, si wa zizi hili, hawanao imenipasa niwatoe nje niwalete ndani ya zizi. Hawa ni kondoo wako nje, hawana mtu, hawako ndani ya zizi. Imenipasa hawa niwalete ndani. Ndio maana Yesu alisema tafuteni kile kilichopotea tukakilete. Enendeni ulimwenguni kote mkawahubiria watu wote, mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Imenipasa niwalete ndani. Tofauti na hawa kondoo wa nje ni wale ndugu. Anakuja hata si mshirika, si Mkristo wenu, lakini anakuja anakaa hapo katikati yenu. Uzuri wa hawa kondoo hawa ni wasikivu sana. Ni wasikivu? Sema kusikia. Ni wasikivu sana. Akiwa pale ndani ni msikivu sana. Na wanafanya matendo. Akija hapa na tunafanya matendo, anawacha kama mwashangaza nyinyi wote ambao mnakuanga wapi? Lakini wako hivi. Na kwa sababu wako nje, akifanya mambo yake nani atamuuliza? Na ni kondoo wa nje. Nani atamshtaki? Lakini hawa hata akisikia leo mnajenga ofisi, anasikia Na useme ile yote imebaki ni yangu. Ile yote imebaki ni yangu. Kondoo wa nje anapoelezwa Mungu anabariki na Mungu anainua, mjaribuni Mungu. Yeye anajaribu Mungu huyo mnasema. Na kwa sababu imani yake anapojaribu Mungu anamuonekania sana. Kondoo wa nje. Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe, na kondoo wengine niko nao, hawanao, imenipasa niwalete ndani. Tofauti ya huyu kondoo wa nje, akikuja hapa ndani, sisi tulio ndani anatuovertake. Because sisi tulizoea neema. Unaona, tulizoea nini? Tulizoea neema, tumelishwa mzuri, eh? Tumeshiba. Tukisha kushiba tunaenda nini? Huko huko kwa kina nani huko. Lakini hao wakishaingia ndani wanakuja na nguvu zote na anamtumikia Mungu, unashangaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kondoo wengine nao, kondoo wa nje, imenipasa hawa niwatoe ndani, niwalete, niwatoe nje, niwalete ndani. Kutakuweko zizi moja na kondoo na mchungaji, na Yesu akiwa mchungaji mwema, na kanisa likiwa ni zizi na mchungaji akiwepo, kanisa la Kristo litasonga mbele zake zote. Yule wa nje wanapoingia ana own everything na anafanya kila kitu. Na kumalizia, ndugu, ukiwa ndani usikubali kupitwa na kondoo wa nje. Bwana asifiwe. Wewe ambao uko ndani usikubali huyu wa nje akija ana own everything mpaka na kushinda. Na Yesu anasema na hao kondoo wengine wako nje. Eh? Ni kama wale tuliambiwa wanafanyanga warm up. Wewe ushindwe kumfanya aingie ndani afanye. Akiingia ndani anamtumikia Mungu kama hatawahi mtumikia. Yesu akasema na kondoo wengine niko nao, imenipasa niwalete hapa ndani. Nao walio hapa ndani itabidi wainue kiwango chao. Bwana asifiwe. Wakubali kulishwa, wakubali kutunzwa, wachungwe. Wakisha kushiba wataweza kumtumikia Mungu na watadumu kwenye zizi. Kondoo wa zizi hawaondoki nje, wanabaki ndani kwenye zizi. Ndio maana Zaburi imesema, Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Hawa hawatapungukiwa na kitu. Kwenye malisho ya majani mabichi na kwenye maji ya utulivu anawaongoza. Ndugu zangu, tunahitajika kukaa kwenye zizi. Usiondoke kwenye zizi, usiondoke hapa. Tulisema wale wanaondoka kwenye zizi ni hawa wa Come and See New Heaven Water Jerusalem Church, lakini sisi tudumu kwenye zizi. Hawa wale tumeambiwa hatari zake, anaweza akapokonywa, anaweza akaibiwa, anaweza akakula chochote, na tumesema hawa ni watu hatari, kwamba ndio wanazo taarifa zote. Huyu wa mpweke tumeelezwa tabia zake, ni mtu tu mcha Mungu, anapenda kumpendeza tu Mungu, lakini handling yake lazima muhandle with a lot of care. Huyu wa nje imenipasa nimlete ndani ili kuwa na kondoo moja na mchungaji moja kwenye zizi, naye huyu wa zizi nikamlishe zaidi, akazidi kuzaa sana na akazidi kumfurahisha Mungu. Situkubali kuwa hawa kondoo. Na la mwisho ni kwamba kondoo hawa wote Yesu ana haja nao. Bwana asifiwe. Kondoo hawa wote, mpweke, wa uani, wa nje, wa zizi, wote Yesu ana haja nao. Yesu anawahitaji, wana faida. Kila mmoja anao faida yake. Kuna faida si kusema ya huyu kondoo. Huyu kondoo ni wale hata pia wanaombea kanisa chini tu nyuma ya hema. Huyu ni mtu tu anaomba tu, ni mtu anataka kuona kazi ikifanyika na kazi Akiwa pale chini anafanya kazi ambayo ni kazi kubwa sana. So kondoo hawa wote Yesu anawahitaji. Bwana asifiwe sana. Ukimpata huyu mpweke, huyu wa uani, mregeshe kwa upole ili kuwa na kundi moja na mchungaji mmoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Sasa niulize swali. Nitaanza na mkono hii. Niuliza watu watatu. Hebu mniangalie mzuri. Uko kwa kundi gani? Na upande huu? Wewe ni kondoo wa nje? Wewe ni kondoo mpweke? Wa uani ama mpweke ama wa zizi? Hata hivyo Yesu ana haja na hawa kondoo. Lakini huyu wa zizi ana hatari, akitoka nje ni mbaya sana huyu. Hawa ni wale walizoea neema za Mungu. Hawa wa zizi walizoea neema za Mungu. Hata wakati amekosea, hataki kuambiwa amekosea. Haleluya. Wakati amekosea, hataki kuelezwa anakosea. Anapoelezwa hakujasikia sauti ya mchungaji, hataki kuelezwa hayo. Anataka kujitembeza, kujilisha mwenyewe. Na anajipa tumaini, anasema si ni mimi nimekuja tu. Na Bwana akanipanda wapi? Anasema Yesu ndiye mchungaji. Lakini Yesu amedelegate duty zingine kwa wachungaji wengine ili tulishwe, tufundishwe. So hawa ambao kwenye zizi ni vizuri kusikia sauti siku zote. Ukielezwa hii si njia, hii ndio njia, usikie sauti ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Kushiba. Tukishiba kabisa vitu vyetu na mali yetu tuitumie katika ufalme. Jina la Mungu litukuzwe. Tutumie katika ufalme, utumie katika utumishi huu katika nyumba ya Mungu. Leta mali yako katika nyumba ya Mungu ili nyumba ya Mungu ipate kusimama na ipate kufaulu. Si Bwana wabariki sana. Si Bwana wabariki sana. Bwana wa uzima, nakushukuru kwa sababu umetufundisha kuhusu aina na tabia za kondoo katika zizi. Tujalie neema na kufahamu kila mmoja wetu sehemu ambayo umetuweka katika nyumba yako. Na kondoo zote Bwana umesema unazo haja nazo. Bwana, dumisha ndugu na Wakristo na watakatifu nyumbani mwako, nalo neno lako la uzima likadumu kwenye mioyo yetu. Tumekupa sifa na ibada kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi, tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni sana.
Andaa meza mbele
Machoni pa watesi